Karimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufika nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Mungu ameandaa kitu kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Amen. Mungu akubariki mchungaji kwa nafasi ambayo umenipa ya kuweza kuzungumza na watumishi wa Mungu hawa. Somo letu la leo tutakuwa tuna somo fupi, tutaenda kwa muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema kwamba Mungu anao uwezo wa kukusaidia. Mungu anao uwezo wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tangu pale ulipomkabidhi Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale ulipomkiri Yesu Kristo kwamba kuanzia leo ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tokea pale Yesu alichukua jukumu la kukuwezesha katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama nyuma ulikuwa haujampokea Yesu, ina maana kulikuwa kunaamini kuna utawala mwingine ambao ulikuwepo ndani yako ambao ni kinyume na Yesu. Lakini tokea pale ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anajishughulisha na kila kitu chako kwenye maisha yako. Yaani uangalizi wote wa maisha yako Yesu anashughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana asubuhi ya leo ametupa somo kwamba yeye anao uweza wa kutusaidia. Kwa hiyo kila kinachokuogopesha au changamoto yoyote ile ulionayo, yeye ndio anahusika nayo sasa, kwa sababu ndio baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaanza na kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Mmoja atanisomea kwenye Biblia ya kawaida na mwingine atanisomea kwenye ile Biblia ya BHN.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Anasema bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Lakini anamalizia anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Anasema msijisumbue. Huko ametumia neno msijisumbue, lakini kwenye tafsiri hii nyingine amesema usiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu juu ya mahitaji yenu pamoja na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa anajua kabisa katika dunia hii vipo vitu ambavyo vinaweza vikamsumbua mwanadamu, vikamfanya mwanadamu akakaa katika hali ya kuwa na wasiwasi. Alijua kabisa ya kwamba yapo mambo ambayo yanaweza yakapelekea huyu mwanadamu akakosa amani au akakosa furaha. Sasa yeye amekuja na solution ya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia kwamba katika hali yoyote inayokupelekea wewe kukosa amani, inayokupelekea wewe wasiwasi, anakuambia usiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Usiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, akijalishi kina ukubwa gani au akijalishi kikoje, akijalishi kina sura gani, lakini anaotuambia hapa usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi ya leo ninaweza nikakwambia, je, kwenye maisha yako ni jambo gani ambalo limekuwa likikukosesha amani? Ni jambo gani ambalo limekuwa likikupa wasiwasi? Asubuhi ya leo Mungu ametuletea neno kwamba tusiwe na wasiwasi juu ya jambo lolote. Ina maana anapokuambia usiwe na wasiwasi juu ya jambo lolote, ina maana mambo yote anaweza kuyakabili na kuyatatua. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zote anaweza kuzitatua, anaweza kutusaidia kwa kila hali tunayokabiliana nayo, na ndio maana amesema juu ya jambo lolote, jambo lolote lile, uwe ugonjwa, uwe uchumi, iwe uzao, iwe kitu chochote, amesema usiwe na wasiwasi. Lakini ametupa kitu cha kufanya tunapokuwa tunakutana na mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, bali kwa kila neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila neno tusali, kuomba pamoja na kushukuru. Sasa nikaanza kuja kuwaza, kumbe kuna mchango wa maombi katika hali inayoleta wasiwasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchango wa kushukuru. Yaani maombi yana mchango chanya kwenye hali inayoleta wasiwasi. Shukrani ina mchango chanya kwenye hali inayoleta wasiwasi kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana amesema nyie msijisumbue. Unajua kuna wengine wanaweza wakawa wanahangaika, nimtafute shangazi, nimtafute mjomba, nimtafute baba mkubwa, nimwelezee hili linaonekana liko ndani ya uwezo wako. Mwingine anaweza akatumia nguvu kubwa akaanza kulia. Mwingine anaweza akasema mimi nimekata tamaa. Mwingine anaweza akasema mimi sioni hatua nyingine ya kwenda mbele, afikiri maisha yangu ndio yamefikia hapa. Sasa yeye anatupa utatuzi kwenye kila changamoto tunayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kama una hela kwenye M-Pesa, simu ni ya kwako, ila unakwambia vigezo na masharti kuzingatiwa. Lazima utumie kanuni. Uanze kuminya nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Ukienda tofauti na hapo, hautaitoa ile hela hata kama ni ya kwako, ipo kwenye simu yako na namba ya simu ni ya kwako na mmiliki ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Ni kweli tumemkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini anatuambia kwamba mimi changamoto zote nina uwezo wa kuzitatua, ila unapokutana na hali ambayo inakukosesha amani, sio wakati wa wewe kulia. Bwana Yesu asifiwe. Unapokutana na changamoto ambayo inakufanya machozi yatoke au ambayo inaonekana inakuvuruga kichwa, sio wakati wa wewe kuvurugika kichwa. Katika hilo mimi ninakuahidi usiogope, lakini unachotakiwa kufanya wewe, kazi yako ni kuomba pamoja na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Amesema hayo yanayokusumbua, haja zako na zijulikane na mimi, lakini utamjulisheje hizo haja? Kwa kuomba pamoja na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Akanivuruga kidogo alivyosema kwamba tuombe pamoja na kufanyaje na kushukuru. Nikasema inawezekana mtoto akawa anaumwa, anaonesha dalili ambazo sio nzuri. Sitakiwi kuchanganyikiwa, ninatakiwa kuanza kuomba. Ameniambia nisiwe na wasiwasi. Ina maana ana uwezo wa kukomesha ule ugonjwa, ana uwezo wa kuikomesha ile changamoto, ana uwezo wa kukomesha yale mateso, ila mimi ili afanye hicho kitu ninatakiwa kumuomba, na ninapomuomba, ninapomaliza kuomba nianze kushukuru. Kumbe maombi yana mchango kwa hali yoyote ile. Maombi yana mchango gani? Moja, unapoanza kumlilia Mungu kwenye changamoto ambayo umekutana nayo wakati huo, kitu cha kwanza Mungu anachokifanya, anaachilia amani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia amani ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unapoanza kumwambia Bwana Yesu, nimekutana na changamoto hii, nimekutana na hiki, ninaomba unisaidie kwenye hiki. Wapendwa, siongelei kulia na kushika tama na kukata tamaa na kunyosha miguu chini, kupoteza tumaini, unataka kuzimia. Yaani ninaongelea kwenye hiyo hiyo changamoto, pamoja na ukubwa wa changamoto unayokutana nacho, cha kwanza unachotakiwa ni kuanza kumwambia Bwana Yesu, nimekutana na changamoto hii, wewe umesema nisijisumbue kwa neno lolote, jambo ninalotakiwa kufanya ni kuomba. Unapoanza kulipeleka kuomba, Mungu anaiachilia amani ndani ya moyo wako. Moyo ukiwa na amani unakuwa katika utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na amani hana, yani uwezo ukamkuta, yani unapopewa amani ndani yako ina maana utulivu umekaa ndani yako. Kwa hiyo sasa ukiangalia katika kitabu cha Wafilipi hiyo hiyo 4 mstari wa 7, huyu mtu amesema kwamba katika kila neno tuombe na kushukuru. Sasa Wafilipi hiyo 4 mstari wa 7 anasemaje? Wafilipi 4 mstari wa 7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Kwa unapoanza kuomba, kwanza cha kwanza kukuonesha kwamba anaanza kulishughulikia hilo tatizo, anaponya moyo ambao ulikuwa na mfadhaiko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ambaye ulikuwa umefadhaika, anaanza kwanza kukushughulikia wewe, anaachilia amani. Anasema na amani ipitayo akili zote.
Amani ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaanza kuiachilia ile amani. Unakuta tayari, pamoja ni kweli kuna tatizo, lakini ndani yangu kuna nini? Kuna amani. Ni kweli nimepata hii changamoto, lakini ndani yangu ninasikia nini? Ninasikia amani. Kuna mtu anaweza kukwambia ni mimi sina hata shilingi 10 hapa, lakini nina amani. Bwana Yesu asifiwe. Ile amani imepita akili, kwa sababu kwa kawaida za kidunia mtu anayekosa hela ni lazima awe na msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema naam, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha pili, unapoomba Mungu anaachilia nguvu ndani yako, na hiyo nguvu anayoiachilia ndani yako inakupa wewe kwenda hatua nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Hatua nyingine anayo, akishakupatia nguvu ndo anakuja kuachilia lile lililotakiwa kufanyika sasa. Anakupa lile jema ambalo ulitakiwa kulipata sasa. Anaishughulikia ile changamoto ambayo umekutana nayo. Utasoma katika Rumi 8:28. Rumi 8:28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
Lakini amesema tunatakiwa kufanyeje? Kuomba. Na tunatakiwa kufanyeje? Kushukuru. Sasa ikatokea umekutana na changamoto, ukashindwa kuminya zile kodi za Mungu ambao nyota 100 ngapi ngapi ngapi, uende ukakonfirm upate muujiza wako, hautatoboa. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana nimesema hivi, Mungu ni Mungu wa upendo, lakini ana kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu anayetupenda, lakini ana kanuni. Ametuhakikishia usalama katika kila tunachopitia, na ametuhakikishia ana nguvu za kutusaidia katika kila tunachopitia. Lakini anachotutaka tunapokutana na mazingira kama haya, tunatakiwa kumuomba Mungu na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kulia, hatutakiwi kukata tamaa, hatutakiwi kuanza kuzunguka nyumba moja. Yaani kama hujaanza nyumba moja kwenda hiki hapo, unaenda kueleza, unajua mwenzenu kimenikuta hiki, unajua mwenzenu kimenikuta hiki, unajua mwenzenu kimenikuta hiki. Badala ya kuanza kupoteza muda kulia, anatutaka tuombe, kwa sababu ana uwezo katika kila tunachokipitia. Anahusika na maisha yetu yote kwa 100%. Anahusika na kutupigania kwa 100%. Haijalishi umekutana na nini, iwe hasara, uwe ugonjwa, uwe uchumi kukwama, uwe afya inasumbua, iwe kitu chochote unachokitaka ambacho kinakupelekea kwenye majonzi, anza kwa kumwomba Mungu na kushukuru. Karibu. Ukisema jamani, mimi nimechanganyikiwa, siwezi kuomba, ina maana unasema mauti na kukaribisha. Bwana Yesu atusaidie. Ina maana ukisema mimi jamani siwezi kufanya chochote, mje kunisaidia, hata kula siwezi, sioni cha kufanya, ina maana unasema nimefungua mlango, uharibifu ninakuita njoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa anasema tusijisumbue, tusihangaike. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Na mwingine atanifungulia BHN, utanifungulia BHN mtumishi wangu.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.